Ah, msipigane bana, usipigane.
Toka, achilia mtoto wangu. Toka, achilia mtoto wangu.
Usipigane, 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 usipigane.
Kwa nini sasa mtoto wangu?
Hussein, Hussein, huyu ndiye
Usipigane Kimani, usipigane.
Deno, Deno, achilia ndugu yangu.
sasa mwanamke mwenye unasema tukae na yeye. Sawa ni.
Haya.
Eh, kuna mgeni.
Baba Deno.
Yes.
Huyu ni nani?
Ni nini wewe?
Mimi nimekuja kukulaki.
Wewe
Nimekuja kukulaki. Huyu ni nani? Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Enda, ni nini wewe?
Hujui hata mtoto wangu.
Nini?
Kwani uko na bibi?
Eh, unatupa maua kwa nini bro?
Ndani huko nini?
Mimi nimekuja kukulaki. Nataka kujua nani huyu.
Kulaki nani? Kulaki nani?
Wewe.
Nani? Huyu ni nani?
Ilikuwaje na imefika aje hapo?
Huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wako Deno.
Kwani uko na bibi na hukuniambia?
Ngoja, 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 babe, ngoja.
Huyu ni mtoto wako Deno.
Huyu ni nani?
Unataka kumkana?
Nani huyu?
Hadi ako na mtoto.
Nani?
Kwani uko unajua kama kuna mtoi?
Wewe ni nani? Nataka kujua wewe ni nani.
Hakuniambia na hajaniambia kama ako na bibi.
Ni nini wewe?
Mimi ni mke wake.
Mke wako nani?
Watu wake.
Huyu ni mke wake kama humjui.
Gani?
Na huyu ni mtoto wake.
Huyu.
Huyu ni Deno.
Nani? Kwa kamera wewe ni nani?
Mimi nimemtafuta.
Wewe ni nani?
Ah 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 ah.
Wewe ni nani?
Ah, achana na yeye.
Wewe ni nani?
Achana na yeye.
Bro, bro, bro.
Wewe ni nani?
Ah ah.
Wewe ni nani? Blue.
Ah, usivurugane, usivurugane, usivurugane.
Na unachukua picha hapa. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Usivuruge, usivuruge. Usivurugane bro, usivurugane.
Eh? Wewe ni nani?
Welcome back guys. Mama Deno ameniambia niite sister Kimani hapa na amekuja, amesema kuna mambo yenye ni kama haiendi sawa na mimi nikamuitia sister ya Kimani, so Mama Deno ndio huyu amekuja.
Sasa huyu sistangu, we dadangu, nataka kukuuliza. Sasa ilifikaje sasa wewe mnaongea na baba Deno hata kuhusu ile mambo na nyumba, na mimi huku niambia, mbona ukanificha ficha na ulisema we ni rafiki yangu, ikafika hapo anje?
Usiniulize maswali ya ujinga wewe. Unaniuliza maswali gani?
Nitakuuliza hiyo
Umeniita hapa kuniuliza maswali ya ujinga?
nimeita Hussein ndio tujue kila kitu, kwa sababu tunaongeanga na yeye, lakini ile wakati tangu ile wakati alitoka hapa tuliongea mara ya kwanza tangu atoke kwa hii country akaenda nchi ingine.
Kwani amuongeangi na bwana yako? Bwana yako amuongeangi na yeye? Bwana yako ndio alikuwa anafaa kukupigia simu ndio akuambie vyenye maneno inaendelea.
Sasa hiyo ndio alikuja akanyamaza. Kumbe kuna kile mlikuwa mnaongea na yeye.
Wewe ndio unajua venye ulifanya bwana yako ndio akupigie simu.
Hakuna chochote, hakuna chochote nilimfanyia.
Lakini huyu ni brother yangu, lazima tungeongea.
Sasa ndio maana unasaidi na saidi yake, unasaidi
Sasa si ni brother yangu, huyu ni brother yangu.
Hii mambo hebu niulize tu kidogo, niwakatize kidogo niulize hii mambo ya nyumba.
ni sawa.
Unajua huyu alikuwa juu hiyo nyumba yenye hiyo yenye ulitoka ukaenda hiyo nyumba, mbona huyu alikuwa ajui kama hiyo nyumba ina exist?
Mimi nilikuwa nafikiria wanaongea na bwana yake.
Sikuwa naongea na yeye.
Sasa kama hawakuwa wanaongea, mimi sijui.
Na how comes bwanangu anakutrust?
Mimi tulikuwa tunaongea na
Ona, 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 ona Hussein.
Mbona
brother yangu ndio nilikuwa.
Ona Hussein.
anakutrust hata kuniliko?
Hussein. Si sis. Si wakati ulinipigia simu, si tuliongea mpaka nao watoto wako kwa hiyo nyumba.
Eh, mliongea.
Na nini ni
Na mbona mimi
Ndio nashindwa mbona mnasema
nini ingine?
Hiyo nyumba watoto walikuwa ndani, watoto wa gani?
hamuongeleshani? Anasema hajui.
hao watoto ni wakubwa yes, lakini mimi sijui kama hata walikuwa wamepelekwa wakaona nyumba yenyewe. How comes wewe unanifanya fanya hivi? Mimi ni dada yako, wewe ni dada yangu na mimi ni mke wa ndugu yako.
Watoto wako walijulia wapi hiyo nyumba?
Mbona ukanificha? Unajua ni nini? Ungekuwa kuna mambo ulikuwa unaficha ficha, ndio uende uchukue picha zao hata umtumie, ndio aone sasa ile kazi yashakupea ishakamilika.
Si picha nilituma, si picha nilituma, watoto walikuwa huko.
Sasa ni kuficha, ulikuwa
Watoto wanajua kuna nyumba. Mbona wewe hujui? Kwani wewe uongeangi na bwana yako?
na mbona sasa mbona utrust?
Wewe hujai mwambia at all kabisa.
Wewe mimi nilikuwa nafikiria anajua, si huyu ni bwana yake.
Mbona ulinificha? How comes?
Mbona hawaongeangi na yeye? Mimi nafikirianga mnaongea.
Haiwezekani, haiwezekani. Mimi ni bibi ya ndugu yako.
Na ile siku yenye ile time yenye ulisikia wewe anakuja, mbona ulitoka?
Eh. Mbona
Nilitoka juu siku nataka hiyo nini maneno zao. Sasa kushinda wakirusia rusinia maneno.
unajua alitoka kwa sababu alijua sasa kila kitu itajulikana na msema kuhusu document.
Mimi najua kila kitu anajua.
Surely kumbe ulikuwa unaficha, na wewe ni dada yangu, nimekutrust. Nimekutrust kama rafiki yangu tu, lakini sasa wewe ukakuwa na mambo fiche fiche. How comes hata mume wangu hawezi akanitrust, anakutrustia wewe. Document alisema anazitaka. Sasa mimi namtolea wapi? Nyumba yenyewe sikuipata, hata sijui, niliona siku ya kwanza. Wewe ndio unajua kila kitu, mahali ilianzia, mkanunua hiyo kiwanja ikanunuliwa, ukatumiwa hiyo pesa yote, ama haukuwa unataka hata nijulishwe, ama ndio ama
Hiyo shamba alinunua huyo alikuwa hako.
Eh, alikuwa ako.
Nikwambia ukae.
Alinunua akiwa huku.
Mimi nimekwambia ukae.
Alinunua akiwa huko.
Kujenga mimi ndio nilifanya kujengesha.
Sasa ni nini? Sasa
na sasa
Eh.
So time alinunua shamba
kama
nimekwambia ukae pale.
huko haijua pia.
mimi sikunjua, hakuna chochote.
Ona, nimekwambia ukae pale.
Mimi nimewekwa huko kwa giza, hakuna chochote ninajua hata saa hii.
Ni nini? Kaa pale kwanza. Ni nini?
Sasa itafika aje mpaka wewe mwenyewe saa hii?
Enda kwanza ukae pale.
Hata ile nyumba tulianzia na yeye pale pale tu pale chini, saa hii nishafukuzwa,
Unajua kukosana na wewe. Kaa huko. Kaa hapo.
Wewe ndio nakuuliza kutoka bwana yako aende, kwani wewe umpigiangi simu?
sina mahali. Kama hachukui,
Nitajuaje amuongeangi?
Anasema achukue.
kama hachukui simu yangu.
Mimi nitajuaje amuongeangi na yeye?
Sasa nitamulicha utaanje sasa?
Ni bwana yako. Mtu mnalala kwa kitanda moja na hamuongei.
Inawezekana, inawezekana.
Ni bwana yako, mimi ni sister, ni brother yangu.
Unajua sasa amefukuzwa kwa hiyo nyumba yenye amekuwa akiishi hiyo main house.
Sasa nishafukuzwa, hata natafuta mahali.
Mimi sijui kama amefukuzwa, sijui vyenye wanapelekana, sijui maneno yao mimi.
Ndio maana hata saa zingine ninampigia simu nikijaribu kumwambia ndugu yake kama bwana yangu amenifukuza hata kwa ile ingine,
Sasa niliona kuko na maneno mingi.
Unaona Hussein sasa niambie sister anasimama kusema kila kitu ilikuwa kwa ile nyumba.
at least anipokee. Sasa
Alafu sasa unaniambia sasa hii ndio maneno yenye.
Hiyo nyumba ulifurnish.
Hiyo nyumba nilifurnish na
Alifanya sana.
Uliweka vitu na kila kitu.
nikaweka kila kitu.
Eh.
Sasa
Sasa imeenda wapi?
Vitu zimeenda wapi?
Vitu zilienda wapi?
mi sijui juu watoto wa huyu wanajua hiyo nyumba na wanajua iko na kitu. Labda walikuja wakabeba vitu na watoto wake.
Watoto wagani na washakuwa wakubwa wakubwa, hata hawako saa hii
Ah, wakubwa hao wanajua.
Na hiyo time unajua time tulitoka hapa tukaenda tukapata immediately vitu hakuna kwa hiyo nyumba.
washa.
Kwa hiyo unataka kusema hiyo time vitu ilikuwa ishabebwa.
Sijui mchoro gani walichora. Huyu ndio walichora na watoto wake, mi sijui.
Siwezi nikachorea kitu yenye hata sijaona, hata sijajua, sina idea yake.
Hiyo nyumba ilikuwa na kila
Wewe ndio ulikuwa na idea. Na hata wakati tulienda pale airport, wakati ulienda ukamuhagi na ukahagi hata huyo bibi mwingine. Sasa nilishangaa kuona ni kama hata mnajuana, kuna chenye unajua.
Ukae pale. Unauzana.
Sasa ninge kama wewe sistangu inafika hapo aje?
Mamako anisumbue na mbele pia unisumbue.
Huyu walikuja na brother yangu. Ningekosaje kusalimia rafiki ya brother yangu? Sikuwa najua ni nani kwake, sijua najua ni
Huko unajua kitu kama ulienda hadi ukamwaga, nikaona siku nyingi, nikauza siku nyingi.
Na lakini kuna kile huyu dada yangu kuna chenye anaficha kwa
sikuwa najua ni nani kwake, lakini niliona wako na brother yangu. Ningesalimia brother yangu niache huyu wako naye rafiki.
Pia ukae hapa.
sababu
Mimi niko kama wewe, hakuna kitu nilikuwa najua.
Malizane na mama.
kama bwanangu akitoka kule ng'ambo, mimi hakuwa amenijulisha.
Hakuna kitu nilikuwa najua.
Huyu ndiye alikuwa anajua. Si ni kumaanisha sasa kila kitu walikuwa wanaongea na iko wazi.
Na hao watoto wengine walikuwa wanajua mzee anakuja kweli hata.
Hao wengine sidhani kama walijua, sababu ni watu wakubwa na wako na shughuli zao.
Mbona unasema udhani, mbona hukuwauliza?
Unaona?
Eh? Eh?
Singewauliza sababu ni watu wako na manyumba za kwao. Unaona? Sasa mtu amejipea shughuli ni watu wakubwa.
Unaona sasa maneno. Sasa yeye anasema aga wauliza na bado mimi sistangu anasema bado alikuwa anaishi kwa hiyo nyumba. Eh?
Unajua ilikuwa kama surprise.
Si unaona sijui ni nini inaendelea.
Hao wameishi kwa hiyo nyumba.
Huyu aliniambia kama surprise.
Hawa walikuwa wanaishi hawakuwa wanaishi kwa hiyo nyumba.
Unaona?
Lakini watoto wake wanajua hiyo nyumba iko. Watoto wake wanajua nyumba iko.
Sasa ni kumaanisha hata wewe umekoroga.
Na wewe unasema walikuambia watu walikuwa wanaishi kwa hiyo nyumba.
Sasa ona hakuna venye naweza pigiwa simu nikiwa majuu na picha yenye sistangu ananitumianga naona ni hiyo nyumba na watoto wako kwa hiyo nyumba.
Wewe una
Uliona huyu ndani kwa hiyo picha?
Sikumuona juu sasa
Mbona hukutaka kumuuliza hata?
sikuonyeshwa kwa sababu.
Mbona umuoni kwa hiyo nyumba?
unajua ona hatukuwa na terms mzuri na yeye. Sasa labda ndio maana hakutaka hata kushughulika.
Kwa hivyo mumekoroga mpaka watoto wa akili hawezi wakaniona mimi ni mama yao.
Tunaongea aje na watoto wake? Eh?
Kwa hivyo mshaambia mpaka watoto msiambie mama yenu. How comes mimi ndiye nimezaa wale watoto? Mmewakoroga mpaka akili, hawezi wakaniambia, munanificha.
Sasa wewe ujue sasa venye mtapelekana na watoto wako juu.
Hakuna mahali
Mbona mimi tuliongea na watoto wako? Si nikuonyeshana huyu mama ako na kisirani mingi sana.
sina kisirani.
Juu kama naongea na watoto kutoka wa kwanza wa pili, huyu ndiye tu hatukuongea na yeye.
Baba Deno, sina kisirani kwa sababu
Juu hata sijui sikujua alikuwa wapi.
hakuna kisirani iko hapo.
Unaona? Unaona nini Hussein?
Ni kulingana na vile mambo nyinyi mumepanga mkiwa na dada yako, hivi ndivyo inakuanga.
Eh? Unaona Hussein? Mambo gani tumepanga?
Mushapanga kwa sababu hawezi ukanitrust na pesa, kila kitu unamtumia.
Mambo gani tumepanga? Vitu nakwambia mali
Ulikuwa unatumiwa tu pesa na huyu na
Huyu sasa anaingilia
mali utanipea wewe.
unajenga hiyo nyumba.
ni kama mwenye
Hukuwahi
Eh, alikuwa na
anavuja
mwambia huyu.
Nakwambia wewe vitu utanipea.
hata ile magari tulikuwa nayo.
mimi sikuwa namwambia sababu sijui kama walikuwa wameongea ama walikuwa wameongeaje.
Yeah, anakuja kuvuja hata maono yetu. Hawa
Sasa brother yangu akinitumia pesa, sinafanya vyenye ameniambia.
sasa ikafika aje, wewe mwenyewe kama mimi ni bibi yake na tunaongea na tunacheka na wewe, lakini hauniambii ni nini hasa unafanya. Uko na mjengo.
Ningekwambiaje? Ningekwambiaje hiyo maneno ningekwambiaje?
Ungekuwa kama rafiki, ungekuwa kama rafiki.
Na bwana yako uko na namba yake na yeye ako na namba.
Hata sijui ni nini tunaongelelea hapa.
Amuongei? Amuongei na bwana yako?
Ungai mwambia hata kuna nyumba
Mbona huku
Hakuna kitu ningemwambia sababu mimi naongea na brother yangu na yeye anafaa kuongea na yeye kama bibi yake.
imefichi kuna. Wewe
Sasa
na kama
ulikuwa unajua wako in bad terms.
mimi namwambia nini? Eh?
Ulikuwa unajua wako in bad terms, haongei venye huyu anasema.
Sikuwa najua, hata yeye mwenyewe hakuwa
Hakuwa anajua.
Si mambo yote yenye unafichuliaga kila mtu.
ananiambia.
Mambo ingine unakaanga chini ya maji.
Sasa hata ukikaa chini ya maji na mimi ni bibi yako,
Si eti ukienda upigwe kofi na huko unakuja kuambia kila mtu umepigwa kofi na huko.
na sasa ungepata shida zingine na huko.
Mimi nilikuwa nimempea time nione kama atajiuliza mbona hii condition yenye tunaishi na yeye akuje kubadilika baadaye polepole.
Sasa wakati umepata shida, saa hiyo ndio unarudi kwa bibi yako. Wakati ukizunguka zunguka na huko, ukuje upatane na mashida.
Nikakuja kuona hata hawezi badilika. Ndio naona hiyo kiburi yenye ako nayo. Mpaka naongea na watoto na yeye hata hawezi taka kusema, hawezi hata kujua baba ya watoto anasema nini na watoto juu ya kiburi.
Sio kiburi. Unajua mwanaume akishashika pesa, sasa anaonanga mwanamke ni kama takataka.
Kiburi tu.
Saa hii pesa ndio inakufanya inakusukuma hivyo, kwa sababu wakati haukuwa na chochote, wakati tulikuwa pale chini ulikuwa mtu muhumble tena sana, ulikuwa a humbling man.
Pesa inatafutwa.
Lakini sasa saa hii pesa ishaingia kwa mfuko, hauwezi ukaniona kama ni kitu.
Na huyo bibi yako mwingine sasa mbona hujakuja na yeye hapa?
Ukitaka akuja nitampigia simu. Juu niliona sasa tunamuingiza kwa maneno yenye hata yeye ajui ni nini tunaulizana.
Na yeye kwani hana
Eh?
Wewe ulijua kuna huyo madam mwingine?
akili, anaingia mahali kuna boma. Huyo mwanamke na kujua hapa kuna boma
Sikuwa najua, mimi nilijua ni rafiki tu amekuja na yeye, lakini
Ndio maana
ya mtu.
sikujua kama ni bibi yake.
nimekuambia sio kila kitu yenye unaendanga ukisema eti nataka kuoa bibi mwingine, unaambia kila mtu naoa bibi mwingine.
Na hiyo nyumba ulikuwa unajua anajenga ya nini? Hiyo nyumba yenye ulikuwa unajenga.
Mimi nilikuwa nafikiria, najua tu anajenga nyumba ya familia yake.
Na ndio maana nikamwambia aende na watoto huko na mpaka
Na kama ni familia yake, mbona
Hadi
wapeleke ukawaonyeshe.
hamukunihusisha?
unamsukuma bana, hadi unamsukuma mbona?
Eh?
Eh, juu sasa hapa mali imefika sasa hapa, sijui ni nini sasa.
Mbona hamukunihusisha?
Hata sijui ni nini hizi ni nini sasa ameanza kuniletea hapa.
Hata kama ni familia yake, mbona hakunihusisha? Ungetaka kujua hii nyumba inajengwa, hata mama Deno, ningetaka kumpeleka at least aone hata bwana yake ile pesa amekuwa akipata kule. Kuna mahali atakuja kuishi mahali pazuri. Tena wewe ulienda ukanyamaza tu na kuja kustuka.
Ona, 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 ona,
Napatwa na mshangao kama dada yangu.
Labda bwana wako alikuwa anataka kusurprise.
ona Hussein. Ona Hussein,
Hata wewe mwenyewe
Singeongea kitu,
ona Hussein.
ndio unataka
siwezi
Si
kujiandikia hiyo nyumba.
kukuongelesha, siwezi kukuambia.
eti nilikuwa nataka kumsurprise. Si eti nilikuwa nataka kumsurprise.
Wewe unataka kuji
Hiyo boma nilikuwa nimejenga ya familia. Hata kama hatuna condition mzuri na bibi yangu, watoto bado wako na haki ya kugawa mali ya baba yao.
Na mimi sasa
Na ndio
Huyu ana haki, huyu ana haki.
pia niko na haki.
aende kwa baba yake.
Baba yake mgani?
Nimesema kila mtoto ako na haki ya kugawa mali kwa baba yake.
Anamkataa kwa sababu ya ile ulemavu ako nayo, kwa sababu hataki majukumu.
Apeleke mtoto kwa baba yake.
Unajua mwanaume akishaona kuna
Na ndio maana nimekuambia kila mtoto ako na haki ya kugawa mali kwa baba yake mzazi.
mwanaume akishaona kuna shinda kwa nyumba yake, aidha kuna magonjwa ama kuna ulemavu fulani, anatakanga kujitenga, hata anageuka.
Hivyo. Hivyo.
Saa hii sasa ni kugeuka, anageuka kwa sababu hataki kuona anatoa pesa yake kwa mfuko, kwa sababu itaenda kwa madawa, itaenda wapi.
Shida ukisema kujiteka kufanya nini? Peleka mtoto kwa baba yake. Aende angawe mali kwa baba yake.
Sasa hataki kitu kama hiyo, lakini mtoto kama huyu angekuwa at least
Hebu kwanza kaa kando. Unajua tutakosana wewe. Unajua tutakosana wewe.
Usimpige, usimpige.
Unajua tutakosana wewe.
achana na mtoto.
Ah, usimpige, usipigane bana, usipigane.
Toka, achilia mtoto wangu. Toka, achilia mtoto wangu.
Usipigane, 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 usipigane.
Kwa nini sasa mtoto wangu?
Hussein, Hussein, huyu ndiye
Usipigane Kimani, usipigane.
Deno, Deno, achilia.
sasa mwanamke mwenye unasema tukae na yeye. Eh?
Ah ah, mimi
Hussein,
Unajua ni vile unapiga piga huyo mtoto hata
siwezi kubali hiyo.
huyu ndiye mwanamke mwenye unasema
kama
Ah ah, hata
tukae na yeye.
ah ah.
yeye amekuwa sasa na hasira na
Eh? Huyu ndiye
Ah ah,
huyu mtoto.
mwanamke mwenye unasema tukae
usipigane, usipigane,
Na huyu ni baba
na yeye.
usipigane.
yake. Mbona uchape mtoto nikimuona?
Hmm?
Mwanamke mwenye anachapa mwanaume.
Huyu ni mtoto wangu, hata
Hmm?
Huyu ndiye unasema tukae na yeye.
naweza mdefend, naweza mdefend.
Eh? Huyu ndiye unasema tukae na yeye. Eh? Hussein.
Hautamuguza.
Hmm? Tulia tu, tulia tu.
Huyu ndiye mwanamke mwenye unasema tukae na yeye.
Tuachane na mtoto.
Tulia tu kidogo.
Mambo ni yetu, si mambo na mtoto.
Eh?
Hmm?
Sasa umchape wa nini?
Unajua anajaribu tu kukuongelesha vile hawezi ongea.
Hata yeye ako na hasira
Sasa huyu
Hmm?
zingine.
mtoto si ni venye wameongea na yeye.
Hmm?
Hata najua tu hata huyu mtoto anaongeanga.
Peleka hasira zako kwa mtoto.
Hata labda anaongeanga ni venye wamepanga na mamake.
Haongeangi.
Oh, kwani ndio umejua saa hii?
Lakini mbona uko na hasira mpaka na mtoto?
Juu venye naona, juu ona mzee, ona wewe mzee.
Sasa kama ni kunipiga, si unipige mimi kama mke wako.
Juu venye naona venye huyu ana react ni kama kitu venye wamekaa na mama yake wanifanye.
Sasa wewe hasira zako unapeleka kwa mtoto kwa nini mpaka unamfukuza kiwango hii? Hata kama ni kuzaa mtoto na ako na ulemavu, mbona uchukie mtoto kiwango hiyo mpaka unamchapa? Hiyo nayo sasa sitakubali, hata kama ni mimi nimemzaa.
Peleka mtoto kwa baba yake. Hakuna siku yenye huyu mtoto atagawa mali yangu.
Na mimi sitakubali kuona sasa mtoto akiumizwa pia.
Hivyo na ukaa ukijua hivyo.
No, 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 no.
Si mambo na mali hata mambo yenye iko hapa ni mtoto aongei.
Ndio maana sasa wanataka
Anajaribu kuku hmm?
Anajaribu kujificha hivyo ndio sasa nisiitishe msaada.
kunileta kando, ndio sasa waase apeleke mtoto kwa baba yake.
Imagine nyinyi mnapigana, huyo sister huyo amekaa tu chini.
Mtoto ako kwa baba yake. Na mimi sitaruhusu, sitaruhusu.
Hmm?
Sasa huyu anaketi nini? Anaketi nini? Si akuje aongee kila kitu.
Anaongea nini?
Aongee. Kwa sababu
Anaongea nini?
Unataka niseme nini wewe?
ningetaka kujua hata
Anaongea nini?
Ni nini nataka niseme?
hiyo pesa ulikuwa unamtumia.
Sistangu anaongea nini?
Maneno yenu wawili mimi naingilia wapi?
Sistangu anaongea nini kati
Utaingilia kwa
Si nyinyi ndio
hapa na wewe?
sababu wewe umehusisha mambo.
wewe ndio unajua kwenye ulitoa mtoto mwenye mnaulizana.
Pia wewe umehusishwa kwa hii.
Mimi hapa nakujia wapi?
Umehusishwa kwa hii mambo.
Tena mmetoka maneno ya nyumba tena ni watoto.
Mambo na nyumba.
Mimi maneno ya watoto mimi nakujia wapi?
Hiyo kwanza ile inaniuma ni
Mimi
Sasa
kwamba hawezi akanitrust, anakutumia pesa.
msiniletee mambo zenu. Msiniletee mambo zenu.
unataka sistangu aongee aseme nini?
Aongee.
Alikuwa hapo wakati ulikuwa unaenda
Aseme hizo vyombo zilienda wapi?
Hii condition ya huyu kijana unaijua?
Najua haongeangi.
Mm. Unasikia mbona unasema ni kama wamepanga
Kuongea najua haongeangi.
Mimi unajua yeye ndiye wanaishi huku.
waongee. Mm.
Mimi naenda nakuja, naenda nakuja. Najuaje kama anajifanya? But hata sasa ndio unasikia sistangu akiniambia aongeagi.
Hakuna mambo na nini ati.
So huyo alikuwa ajui kama kijana ako na condition.
Unajaribu kuepuka hiyo mzigo, unajaribu kuepuka hiyo jukumu ni lako kama mwanaume, na wewe ndio unajua.
Mimi sijui kama anajua, si wao wenyewe wanajua vyenye wanaongeanga. Sijui kama amemwambia.
Wewe ndio unajua kila kitu chenye huyu mtoto anahitaji ni baba yake. Mimi sina ati mwanaume mwingine ati nimezaa.
Hakuna time yenye huyu ashaituma do za hospitali.
Hajawahi tuma hata chochote.
Mm.
Ndio maana hata simu yenyewe kuingia ni shida.
Ona, ona. Ona, anasema sijaituma.
Mm.
Unajua sio lazima hata kama anakaa kwangu na huyo mtoto. Si nimekwambia niko na watoto wengine wawili. Ile jukumu ya mwanaume, unajua ukituma pesa usemagi pesa unatuma ya fulani, hata hii pe fulani, hata hii pe fulani.
Jukumu ya mwanaume ni kulea kila mtoto mwenye ametoka kwa magoti yako.
Kama ni 500 unatuma 500, wananunua chakula wanakula wote pamoja.
Eh?
Unajua kuna wenyewe watu wanafikiria 500, waambie $500.
$500.
Nafikiria 500.
Nasema $500.
Sasa
Unajua $500 ni pesa nzuri, lakini
Yeah.
ni pesa
sasa mahitaji ya mtoto pia inaweza kata kweli.
na mbona mimi sasa aniweke kando? Ni kama mimi sikuzaa. Mimi nitoke kwetu nikuje nikuzalie. Sasa wakati wenye umejisimamisha, saa hiyo ndio unaniona mimi sio kitu. Na mimi siwezi nikatoka hapo kwa sababu
Mbona utetei Mama Deno na mmekuwa marafiki?
hawezi akanitetea.
Sasa hii uko
Tulikuwa marafiki, alikuwa rafiki yangu sikatai, sina, lakini mambo yao na bwana yao siwezi ingilia.
Ananitetea aje? Kwa sababu pesa ilikuwa inaingia kwa mfuko.
Hiyo ni mambo yao. Kama hawaongeangi wao ndio wanajua venye walifanyana.
Anaweza nitetea aje na kwa sababu pesa zikiingia kwa mfuko, hata sijui labda maybe amefanya project zingine na huko hii moja tu ndio sasa
Mi siko hapo. Eh.
Kuna project zingine umefanya tena yenye maybe uje.
nimekuja.
Hakuna ingine, ni hiyo tu mmoja.
Ninasema tu kama dada venye pesa ikiingia kwa mfuko, unajua wanafichanga fichanga tu hivi.
Eh, kuna kitu nimefanya.
Sasa hii yenye inajulikana hiyo moja tu, sasa hiyo ndio atasimama kwa hiyo. Lakini kwa hizi zingine, huyu mtoto
Deno, pole manze, pole, hata kama mambo itakuwa fresh, mambo itakuwa poa, mambo itakuwa poa.
lazima ni defend mtoto wangu. Nitadefend mtoto wangu.
Sasa huyu ndiye mwanamke yenye mlisema
Saa hii ndio umepata, saa hii ndio
Hata nimeona una bibi. Nimeona hapa hakuna bibi.
mtu mwenye tulisema ati tunapeleka
Hapa hakuna mtu mpaka
Leo ndo unajua hakuna bibi.
eh?
anakupiga. Hapa hakuna bibi.
Alafu uniambie.
Hakuna. Brother yangu umepotea,
Alafu uniambie. Eh?
sasa hata mimi mwenyewe
umepotea kabisa.
Alafu sasa uniambie.
Hapa hakuna bibi.
niko na hisia kama wewe.
Hakuna.
Mtu mpaka anapiga mwanaume.
Niko na hisia.
Si ndio nimeona.
Siwezi nikaona anashinda kuchapa mtoto.
Mtu anapiga, sijawahi ona mtu anapiga.
Hasira zote
Lakini si unaona anapiga kijana yake.
Na hiyo ndio sababu yenye hamuongeangi na simu.
Kaa kando wewe.
Ndio akupigiangi simu.
Kaa kando.
Yaani
Hivyo ndio ulikuwa unamfanya hata wakati mlikuwa huku. Ndio hata akwambia akikuja.
Saa hii unaweza
Eh?
mbona ukaenda ukamwambia huyo siku yenye anakuja kama una feel kuna mambo yenye ilikuwa hivi?
ongea, unaweza kuwa against.
Nilikuwa nataka asurprise aone bwana yake akikuja.
Oh.
Lakini mimi sikuwa najua kuna kitu
Akikuja na bibi mwingine.
Ndio maana ulikimbia kuwa hug.
kingine. Hapana, sikuwa najua kuna bibi mwingine.
Eh? Ndio maana ulienda ukawahug.
Sikuwa najua kuna bibi.
Kwa hivyo kuna hata hiyo mambo na bibi, maybe ulikuwa unajua. Ndio maana hata haukuniambia.
Sikuwa najua maneno ya bibi.
Ulikuwa unataka niende nivunjike roho, si ndio? Eh, nishikwe na hiyo feeling.
Sikuwa najua hiyo, sikuwa najua mimi.
Eh, kwa sababu haukuwa unanitaka, pia huyo hakuwa ananitaka.
Mimi nilikuwa naenda kuchukua brother yangu na nikakuita ndio tuende juu yeye ni bibi yake.
Sasa wewe mtu wa kamera.
Sikuwa najua hamuongeangi.
Sasa
Sikuwa najua
Sasa wewe mtu wa kamera.
imefika hapo.
Sasa hizi ni gani?
Achana na mambo na
hamcommunicate kabisa.
Ah, usimvuruge, usimvuruge.
kamera. Ni uzuri mtu wa kamera hakuna.
Hizi ni gani sasa? Unajua naweza furuga kila kitu hapa mimi.
Ah,
Anavuruga na
Sasa hapa
usimvuruge.
wapeleka.
naona sasa hapa hakuna maneno yenye inaendelea
Kamera nazo anakuja kukuletea.
Suluhisho lazima
sasa.
Ni za nini kamera wewe mtu tuondokee.
Sasa sioni kama inaendelea nini?
Na si tulikuwa si kamera si zilikuwa
Tuondokee, ni za nini unatuchukua hapa? Eh?
wewe
kutoka day ya kwanza.
Hmm?
unaongea kama nani?
Si kamera ilikuwa kutoka time tulianza. Mbona kamera itoke saa hii?
Hebu enda kwa mama yako. Enda kwa mama yako.
Achana na mtoto wangu.
Kamera sasa ni za nini?
Enda kwa mama yako.
Teno.
Sitaki hizo vitu.
Eh? Hata brother yangu ile siku
Si kamera ulijua ziko.
Yako hata atukane.
yako anaitaka. Ni za nini kila wakati huyu anatuitianga watu wa kamera ni ya nini?
Utatukana nini?
Eh?
Lazima mambo fiche ifichulike.
Wewe na wewe uko na mambo zako. Brother yangu haki una bibi, una bibi.
Sina mambo yangu kwa sababu kuna
Nimekuja na ndio maana hata
Hapa hata heli yako kashunga umekuja
mkae
nilikuwa
nako. Hapa hakuna bibi.
mkijua sasa hamwezi mkanimeza.
Sasa unaona Hussein.
Hamwezi
Sasa hiyo ndio maneno sasa.
Huyo amekuvuruga tu kwa sababu unapiga Deno kila time.
mkanimeza na hamwezi mkameza hata watoto.
Si vizuri.
Watoto ni wenu.
Ni mtoto wako hata hauje prove not
Si
Sasa nitakaa hapa.
unless umeprove.
apeleke mtoto kwa baba yake.
Baba yake ni huyo. Ni wewe. Babake ni wewe. Kwa hivyo mambo na dada yako vile mlikuwa mnaongea, sasa nishajua kinagaumbaga penye kunaendelea. Pesa.